Watanzania tutumie kipindi hiki cha sasa ambapo tuna rais ambaye anatuelewa Watanzania vizuri na anafanya mambo mengi sana kuhakikisha Watanzania tunapiga hatua mbele. Tutumie fursa hii kufanya mambo ambayo yataletea nchi yetu maendeleo. Yatatuletea na sisi kama watu binafsi maendeleo. Kuna fursa nyingi kwenye nchi yetu. Nikizungumzia Temeke tu kwa mfano, hatuna ardhi ndio ya kufanya kilimo. Tuna wakulima wachache. Wakulima sisi kama 11,000, 12,000 hivi, na wanalima mboga mboga. Wafugaji tunazungumzia wafugaji wa kuku 2,000, 3,000, samaki wako kama 100 tu. Lakini sasa maana yake nini? Hatuna madini sawa, hatuna utalii, lakini tuna fursa ya kuchangamkia shughuli za viwanda, uzalishaji mali katika viwanda vidogo vidogo na hali kadhalika kwenye shughuli za biashara. Kwa hiyo kwa kuwa tuna rais ambaye amedhamiria kwa dhati kabisa kutuhakikisha kwamba anatuletea maendeleo, tuchangamkie fursa hiyo, na tunapaswa kufanya mambo kitaalamu, kufanya mambo kwa namna ya kisasa. Kwa hiyo tunapoambiwa turasimishe biashara, tufuate hivyo, turasimishe umiliki wa ardhi, tufuate hivyo. Mimi ndio ambalo ningependa kusema kwamba Watanzania tuchangamke, tufanye kazi, maendeleo ni yetu wenyewe, hata toka mtu nje ya nchi kutuletea maendeleo, tutayapata wenyewe.
Imekaa vizuri sana hiyo.